Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi nasiru man la nasira lah wa mu'inu man la mu'ina lah. Biyadihi alkhair innahu ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Ndugu watazamaji, niko hapa kuweza kumkaribisha kiongozi wa Masjid al-Aqsa Bunju B, kata ya Mabwepande, wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Huyu bwana mwenyekiti wetu anaitwa Al-Habib Uthman Njama almaruf, lakini alhamdulillah kiongozi wetu huyu wa msikiti ana hadhi mbili, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bunju B. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Nashukuru ndugu yangu Sheikh Abubakar, ndugu Mubarak, ndugu watazamaji na wasikilizaji. Kwa majina naitwa Athmani Njama Jumaa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa mtaa huu wa Bunju B, lakini hapa nimesimama na nafasi pia ni mwenyekiti wa bodi trustee ya taasisi yetu hii ya Aqsa Islamic Center. Katika msikiti wetu huu tuna kadhia. Msikiti wetu umepitiwa na barabara hii ya Mabwepande Road. Jiwe la barabara limechukua sehemu kubwa sana ya msikiti wetu. Iwapo maendelezo haya yataendelezwa, basi tutakuwa hatuna nyumba ya kufanyia ibada katika eneo letu hili. Kwa hiyo nishukuru viongozi wa Masjidi Taqwa pamoja na wa Masjidi Aqsa pamoja na waumini wa Masjidi Aqsa Islamic Center kwa pamoja wote kupata hii fikra ya kwamba lazima tuwe na tajhiz, tuwe na maandalizi kwamba jambo litakapokuwa limefikia la serikali kupitisha barabara katika mwendelezo wake wa kimaendeleo, basi tuwe tuna sehemu mbadala baada ya hapo. Mashekhe wanatueleza ni makosa makubwa na upelekea kwenye laana mahali ambapo pana nyumba ya Allah, alafu kwa namna nyingine yoyote ikawa nyumba ile haipo na tukakosa fikra ya kurudisha nyumba ile, itakuwa tumejipelekea laana kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, ndio maana sisi viongozi tunawatoa wito huu kwa Waislamu wote popote walipo, waweze kuungana nasi katika kulifanya hili. Jambo la Waislamu ni jambo la watu wote, jambo la msikiti ni jambo la Waislamu wote, min mashariki al-ardhi wa magharibiha. Kwa hiyo tunaomba na tunatoa wito kwa Waislamu. Msikiti huu upo katika mtaa wa Bunju B, kata yetu ya Mabwepande, wilaya ya Kinondoni, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ukimaliza Bagamoyo Road, basi unaingia ndani kidogo kama unakwenda Mabwepande, basi ni kilomita kama moja tu hapa nafikiri au nusu, tayari tumefika katika kituo chetu hiki cha Masjidi Aqsa. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu popote walipo kwa kile ambacho Allah amejalia, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe mwenye nafasi kiasi cha nafasi yake. Kwa hiyo tunatoa wito tukimbiliane katika mambo ya khair, hususan katika mwezi wetu wa Ramadhani. Huu ni mwezi una mambo mengi, ni mwezi una malipo makubwa sana. Kwa hiyo tukimbilie ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Hii ni kama keki, tuweze kula kwa pamoja inshallah.
Sheikh Njama, na mkaribisha katibu aweze naye kujitambulisha kwa watazamaji. Falyatafadhal Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru Habibi Sheikh Mubaraka kwa kunipa nafasi hii, na nashukuru ndugu zetu wa media kutupa nafasi hii kuweza kuwafikishia watukufu wa Waislamu waliopo ndani ya eneo letu mtaa wa Bunju B, kata Mabwepande, na waliopo nje ya eneo la Bunju B. Kwa kifupi nitatoa historia fupi ya taasisi yetu hii. Taasisi yetu hii inaitwa Aqsa Islamic Center ambayo imeanzishwa mnamo mwanzoni wa mwaka 2000. Lakini kabla ya hapo eneo lilikuwa limetolewa wakfu miaka 90 kabla upandaji wa mawe wa mipaka ya barabara. Kwa hiyo baada tukafanya harambee na waumini tukaweza kupata jengo la msikiti. Alhamdulillah taasisi yetu imekuwa, tukaweza kujenga tena jengo la madrasa pamoja na chekechea, na hivi zote vinaendelea. Na baada ya serikali kuja kuweka mipaka ya barabara, ndio sasa tukawa tupo katika wakati ambao sitofahamu, tukaona tukae chini na waumini wenzetu Tuweze kufanya shura nini cha kufanya, na tuweze kuongea na majirani ambao wako nyuma eneo hili ya msikiti, tuweze kufanya nao maongezi. Tumefanya nao maongezi, alhamdulillah, wametukubalia kwa kile ambacho tumeongea nacho. Kilichobaki ni utekelezaji. Tumekuja kwenu watukufu wa Islam kuomba nguvu, mtusaidie. Sisi wenyewe tumeonyesha nia na tumeshafungua akaunti ya msikiti benki ya Amana benki, na tunatarajia kuwa na akaunti ya msikiti NMB muda si mrefu. Lakini pia tuna namba za simu za mitandao ambazo zinasoma jina la msikiti. Kwa hiyo sadaka zote ambazo zinapitia katika kituo hichi cha Aqsa Islamic Center ni sadaka ambazo ziko salama katika akaunti ya mabenki na akaunti za mitandao ya simu. Kwa hayo machache, ni waombe watukufu wa Islamu walikuwepo ndani ya eneo la mtaa wetu wa Bunju B na waliokuwa nje ya Bunju B, tunaomba michango yenu kwa hali na mali ili kunusuru msikiti wa Aqsa, na biiznillah tutarajie malipo kutoka kwa Allah Subhanahu.
Tumkaribishe imamu wetu Sheikh Miraj, falyatafadhal mashkura.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh Mubarak kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza na Waislamu popote pale duniani, kutuwezesha kufanikisha katika ile azma ambayo tumekusudia ya kukinusuru kituo chetu cha Aqsa Islamic Center ambacho kipo ndani ya hifadhi ya barabara ya Mabwepande katika wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu popote pale walipo nchini waguswe na hili na waone faida ya kuijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atawajengea nyumba katika pepo yake insha Allah. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu popote pale walipo, misaada yao iko salama watakaoitoa, na kila watakachokifanya kitakuwa kipo salama chini ya uongozi wa Aqsa Islamic Center. Kwa hiyo tunaomba michango yenu insha Allah.
Ndugu zangu Waislamu na hata viongozi wetu wa serikali wa kada mbalimbali, haya ni maendeleo. Hatuwezi kusema kwamba serikali yetu inabomoa huu msikiti kwa kuchukia. Hapana, ni maendeleo ya nchi yetu. Hapa inatakiwa ipite mwendokasi, barabara za mwendokasi hapa na msikiti wetu unaonekana utabakia sehemu ya nyuma kwa kina mama tu, lakini sehemu ya mbele ya wanaume yote inakuwa katika nani, hifadhi ya barabara. Kwa hiyo tunakuombeni hususan viongozi wetu, tena namuomba hasa mama yetu mwenye huruma, na yeye aliangalie bahati nzuri, na yeye nafikiri hapa anapajua. Na kuomba mama yetu, kwa usikivu wako tunajua unasaidia vitu vingi, Allah akulipe mama yetu. Tuangalie kwa jicho la huruma, Waislamu wanachangia, wanaendelea kuchangia kidogo kidogo, lakini tunakuomba na wewe pia utuangalie Waislamu wa Aqsa wa nani Bunju B, tuweze kurudisha huu msikiti wetu. Kuna eneo nyuma ya msikiti, kuna nyumba mbili zinauzwa na wako tayari wenyewe kutuuzia, wamekubali. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wote wote, hasa viongozi wetu wa juu kama mama, na pia namuomba na samahatu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, unaniona hapa ninapozungumza, mimi ni mkazi wa Bunju, kijana wako, ninakuomba utuangalie, huu ndo msikiti wetu. Maendeleo yanapitia mara nyingi, kawaida ya maendeleo Samahat Mufti huwa yanasababisha hali hizi. Ilipokuja kompyuta, kuna watu waliumwa na njaa kwa sababu maendeleo hayo yamekuja katika nchi. Walikuwepo vijana wanaitwa maflycatcher. Hawa vijana walikuwa wanapokea wazungu barabarani, wanawapeleka kwenye makampuni ya utalii, wanalipwa 3,000 kwa mtalii mmoja. Lakini ilivyokuja kompyuta ikawa kundi hili tena halina kazi. Unaona? Kwa hiyo si kwamba maendeleo labda yanakuja kuwaua watu na njaa. Maendeleo ni maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru maendeleo ya nchi yetu, sasa hivi tutapata barabara ya mwendokasi inapita hapa. Kwa hiyo tunaomba maendeleo hayo hayo na sisi tuendelee, kwa sababu wanasema wataalamu maendeleo ni kuweka jambo ambalo halikuwepo likawepo. Kwa hiyo tunaomba msikiti ambao ulikuwepo huu urudishwe msikiti mwingine mkubwa mzuri wa hadhi.
Katika eneo hayo ndio maendeleo, kuliko kupata maendeleo ya barabara alafu nyumba ya Mungu ikawa imefanya nini, imepotea. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu Waislamu, kama mnavyoona msikiti wetu unabomolewa kupisha barabara ya mwendokasi itakayotoka Bagamoyo Road Magufuli Terminal Stand kuja barabara ya Bagamoyo Road. Maendeleo hayo yatatuathiri msikiti wetu wa Masjid Aqsa. Hivyo basi uongozi wa Masjid Aqsa wameweza kuongea na majirani ambao wako nyuma wa msikiti, wameweza kupata eneo jingine kuweza kuhamishia wa msikiti lenye thamani ya milioni 190. Tunawaomba watukufu wa Islamu kwa hali na mali kuweza kuchangia Aqsa Islamic Center na kunusuru msikiti wa Mwenyezi Mungu ili kuweza kupata msikiti mpya pale upanuzi wa barabara utakapokuwa umewadia. Namba za kuchangia ni akaunti namba 0011 40 34 266 0001. Jina ni Masjid Al-Aqsa and Islamic Center na namba ya simu ni 0656 404639. Jina litasoma Masjid Aqsa. Watukufu wa Islam, lile eneo letu tulikuwa tumelizungumzia ndio eneo hili husika. Hii nyumba mnaiona nyekundu na eneo lote la wazi minazi, na hapa tuliposimama ndio eneo husika, na tumeshaongea na mmiliki wa eneo hili, makubaliano anahitaji milioni 70 kwa eneo lake lote hili. Kwa hiyo tukaona haja sasa kuwafikishia watukufu wa Islam ili kwa kile walichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu waweze kutoa sadaka ili kufanikisha eneo hili, nyumba ya awali katika upanuzi wa barabara kwa mbili. Nyumba ya pili ni hii yenye dishi la DSTV ambayo tumeshaongea na mmiliki wa eneo husika, naye ana eneo la kutosha ambalo linagusa barabara mpakani na masjidi yetu Masjid Aqsa, ambaye naye halihitaji milioni 70. Na pia tuna nyumba ya tatu. Nyumba ya tatu ana eneo la wastani ambayo katika maongezi ni Muislamu mwenzetu naye ametoa sadaka umo umo, anahitaji milioni 50. Kwa hiyo takribani nyumba zote tatu zinagharimu milioni 190 kufikia msikiti wa Masjid Aqsa and Islamic Center. Kwa haya, endapo tutakuwa tumefanikisha, basi eneo letu litakuwa la kutosha na tutakuwa tumenusuru msikiti wetu wa Aqsa Islamic Center. Kwa hayo machache nafikiri nitakuwa ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Madam Zulfa Suleiman, nafundisha Aqsa Islamic Daycare Center iliyopo Bunju, Dar es Salaam. Alhamdulillah, nashukuru watoto wangu wapo vizuri, wanasoma. Kuna wabebi, middle pamoja na pre-unit ambao mwakani inshallah wanaingia darasa la kwanza. Pia maendeleo sio mabaya sana, wapo vizuri, namshukuru Mungu. Changamoto ndogo ndogo tu, kwa mfano watoto kucheleweshwa kuletwa shule, ila changamoto hizo ndogo ndogo huwa tunazikabiliana nazo, zinaisha. Asanteni sana, tunashukuru uongozi wa Aqsa Islamic pamoja na mimi Teacher Zulfa Suleiman pamoja na watoto wangu na mwenzangu Aisha, tukiwa pamoja tunashukuru sana kwa kuja kutembelea. Asanteni sana.
Tano.
Ya kwanza, Ya pili,
Shahada. Kumaisha sala.
Ya tatu,
Kufunga mtukufu wa Ramadhani.
Ya tatu,
Kutoa zaka.
Ya nne,
Kuhiji.
Ya nne,
Mtukufu wa Ramadhani.
Ya tano,
Kuhiji.
Ya tano, kuhiji. Mashallah.
Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa majina naitwa Athmani Muhammad Msisi, ni ustadhi mwalimu wa madrasa hii, taasisi hii ya Aqsa Islamic Center iliyopo maeneo yetu ya Bunju B. Madrasa hii ni mwaka wetu wa pili sasa tangu kuanzishwa. Madrasa hii ina sehemu tatu ya wanafunzi, wanafunzi wavulana na wanafunzi wasichana na wanafunzi wa kina mama, ambao wote wanasoma hapa hapa katika madrasa hii hapa hapa Aqsa Islamic Center. Tunashirikiana vizuri wanafunzi wetu na pamoja na wazazi wote kwa ujumla na viongozi wetu. Alhamdulillah rabbil alamin, maendeleo yetu ni mazuri. Tunamshukuru Mungu, tunasema wote kwa wote alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Lilmar'ati stirani, ana mwanamke stara mbili. Alkabru wazauju, ni kaburi na mumewe. Hadha, yafahamu ni vyema haya. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.